Wewe waombaje?
How do you pray?
Ndio rudi nyuma kule.
That's why go back.
Ulibisha ukafunguliwa.
You knocked, open for.
Ulitafuta ukaona.
You sought and found.
Leo nitafute nisione.
Today you seek, you don't find. Why?
Hallelujah.
Hallelujah.
Umejivika haki.
You've justified yourself.
Naomba vibaya.
You pray wrongly.
Ndio anasema huyu mtoza ushuru alitoka pale amehesabiwa haki
That's why he says, the publican left that place justified than the Pharisee.
kuliko yule Farisayo. Anajua yote, maandiko yote,
He knew all the scriptures,
toa zaka zote, lakini alimwendea Mungu kwa njia ya kujihesabia haki.
giving the tithe, but he went to God, justifying himself the same time.
Hakuwa na toba moyoni ya kumrudia Mungu.
He never had the repentance to return unto God.
Mtu mmoja akaenda kwa Bwana Yesu.
One went to the Lord Jesus.
Bwana Yesu yuko nyumbani, ana mahali fulani.
Jesus in one area.
Tusomee Luka 5.
Read for us Luke 5.
Wewe unaombaje?
How do you pray?
Yesu hajabadilika.
Jesus has no change.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forevermore.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bado ni wa kuokoa, bado ni wa kuponya, bado anabariki.
He still saves. He is still healing. He is still blessing.
Lakini wamwendeaje?
But how do you go unto him?
Tuombeje ili tufikie haki zetu?
How should we pray to attain our request?